Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Riwaya pendwa kwa kizazi chetu ni ziko za sehemu za nini mbili.
Mm.
Kuna mapenzi na upelelezi ima ujasusi.
Mm. Mm.
Ndio kizazi chetu zinapenda riwaya za namna hiyo.
Mm.
Za visa vya kawaida za maisha zipo pia baadhi.
Hiyo inaitwa riwaya dhati.
Naam, okay, sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo ni ziko hizo chache sana, sio nyingi.
Mm.
Nyingi sana ni mapenzi yaliyo na visasi pamoja na upelelezi, ndizo ambazo zimejaa.
Mm. Sasa kinakusukuma nini kuandika zaidi masuala hayo, ujasusi, upelelezi, mapenzi?
Kama nilivyosema, mimi ni mwandishi, sijiandikii kazi mimi, naiandikia hadhira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa mpishi mzuri sana wa pilau, kumbe watu wanataka wali. Unaona? Kwa hiyo mimi na pamoja na natazama wasomaji wangu wanataka kitu gani?
Ndio.
Wanataka mapenzi yaliyo na visasi, wanataka upelelezi, na hilo naligundua kutokana na ile mirejesho. Watu ukiandika kisa fulani mtu anakipenda, anashindwa mpaka kuzuia hisia zake. Hasa nyingi katika hizo ni upelelezi na yale mapenzi yaliyojaa visasi. Kwa hiyo unaona, uandiki tu, unatazama watu wanataka nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawapa kile ambacho wanakihitaji.
Aha.
Ndio.
Sawa. Tupitishe kidogo kwenye vitabu vyako. Naona kuna
Tuanze na kile pale cha kwanza, Kopo.
hiki hapa Kopo iko hapa.
Kama kinatazamika.
Tuanze na hiyo kopo.
Kopo iko ni kitabu cha mapenzi.
Mm.
Kitabu cha mapenzi kama kinavyoonekana, jalada lake limeonyesha mpasuko.
Mm. Mm.
Hiko ni kitabu ambacho kinazungumza kisa cha mapenzi, wapenzi wawili ambao walazimishwa kutengana.
Mm. Wao wenyewe walikuwa wakipendana.
Kwa hiyo walikuwa wakipendana sana kwa dhati.
Mm.
Ikalazimishwa mtengano, na hawa walikuwa wanatarajia kuoana, ila familia ya mwanamke haikuhitaji.
Mm.
Kwa hiyo ikamtenganisha na yule mwanaume.
Mm.
Sasa maisha ya mwanaume alikwenda akavurugika, yakawa kama ni mwenda wazimu.
Mm.
Sasa baadaye kopo tu, kopo kama kopo, ikawa sababu ya kuhuisha kile kisa ambacho kilikuwa kimepita muda mrefu, kukileta katika upya wake na kuwarudisha tena wale watu ambao walikuwa wametenganishwa.
Mm. Mm. Kopo la namna gani?
Hili lilikuwa ni kopo, mtu anaweza akaona kopo lilikuwa ni kopo la wale wamama wanaouza vitu barabarani, kopo la kuhifadhia pesa.
Mm.
Kwa hiyo mwenda wazimu yule mama alisahau kopo lake pale.
Mm. Mm.
Sasa katika namna ya kutaka kumrejeshea lile kopo lake ndio kukazua taharuki nyingine.
Mm. Mm.
Ni hadithi nzuri sana, ni mkasa mzuri sana ambao unavutia.
Sawa.
Ndio.
Tuzungumze kidogo kuhusu Zela Nywila.
Zee la Nywila. Inaweza ikachanganya kwa wageni password kwa lugha ambayo wengi mezoea, au neno la siri.
Nywila ni nini? Mm. Mm. Mm.
Lakini neno la siri, namba ya siri yote ni password.
Mm. Nywila.
Sasa kwa Kiswahili fasihi, kwa Kiswahili kabisa sanifu ni nywila.
Mm.
Zee la Nywila ni mkasa.
Mm.
Huu ni mkasa wa kizazi cha sasa hivi. Wenyewe unaonesha athari ya vijana kutokupata ajira kwa wakati.
Mm.
Huyo kijana anaitwa Abubakari, huyo ambaye inaonekana hapo, huyo mwanaume, yeye alikosa ajira kwa wakati.
Ndio.
Akakutana na kundi la vijana wabaya ambao walimshawishi kuingia kwenye kamari au mchezo wa kamari, kamari ya picha za utupu.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni huyu anapewa kazi ya kumtafuta mwanamke, unaona, Akikutana naye anamshawishi wafanye uchafu, alafu alete picha zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ndio kazi yake huyu Abubakari.
Mm. Mm.
Sasa jina lake yeye mwenyewe alikuwa anapenda aitwe Mr. Password. Sasa baadaye akapendekeza, kwa sababu yeye ni mtaaluma wa Kiswahili, akasema Mr.
Mm. Mm.
Password, na mimi nataka mniite mzee wa nywila. Sasa wale ambao ndimi zao zilikuwa nzito kwenye kuweka M katika mdomo wakasema zee la nywila.
Mm.
Sasa baadaye kuna athari au kuna madhila ambayo atampata Abubakari.
Mm.
Hilo ndio lengo la mwandishi, kuonesha athari ya watu kufanya mambo ambayo hayako tofauti na jamii vile ambavyo inahitaji.
Aha. Mm.
Yeah, ndio.
Sawa. Na hii nani?
Huo ni mkasa wa heka heka au wa taharuki.
Mm. Mm.
Huu ni mkasa ambao hautokuruhusu utulize kichwa chako msomaji.
Huyo nani?
Hii nani?
Mm.
Nani?
Mm.
Hii kama unavyoona rangi yake ni blue, ni mabasi ya mwendokasi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona rangi yake.
Mm. Mm.
Ilianza kama kawaida, kama mchezo wa kuigiza.
Mhm.
Watu wapo kwenye mwendokasi.
Mhm.
Safari imeanza, wanafika kituo cha kwanza kutoka Kimara Mwisho. Nimemuonesha msomaji maeneo yote hayo, kutoka Kimara Mwisho mpaka Korogwe. Kufika pale gari ikasimama kusubiri abiria waingie. Akaingia abiria ambaye amechafuka sana. Sasa yule abiria ikabidi baadhi ya watu ambao kwenye gari wampishe ili apite.
Mm.
Kufika mbele akawageukia watu, gari ishafunga milango inaondoka. Akawaambia kuanzia sasa Hakuna mtu kutoka humu ndani, na atakayethubutu kutoka atapigwa risasi. Watu wakampuuzia, wenye kucheka wakamcheka. Ikavuka kama vituo viwili gari ikabidi isimame.